Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, naomba nikurudishe nyuma kidogo, siku ya tarehe 8 mwezi March mwaka huu 2018. Ilikuwa ni siku ya wamama duniani. And Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe mzito kwa mamake mzazi, namwongelea Bi Sandra almaarufu kama Mama Dangote, na alimwahidi kuwa mwaka huu, I mean 2018, atafunga ndoa. Acha nikusomee ujumbe ambao Diamond alimwandikia mamake mzazi. Alianza kwa kusema, Happy Women's Day mama, na wanawake wote ulimwenguni. Nashukuru sana kwa kunizaa na kunilea. Wewe ni mboni na nguzo ya maisha yangu, licha ya shida na mateso uliyoyapata kwenye kunizaa na kunilea, lakini hata sasa ambapo ulitakiwa walau upumzike, nimekuwa nikikukosea kwa kukuingiza hata kwenye matatizo yasiyokuhusu. Wanakutukana, wanakukebei na kukutupia kila neno lililobaya, yote kwa sababu yangu mimi. Lakini siku zote umekuwa mwenye kunisamehe, kunipenda na kunithamini. Nakupenda sana mama, na nisamehe kwa yote nilokukosea. Sasa hapa ndo kwenye pointi. Aliendelea kwa kusema, inshallah Mwenyezi Mungu anibariki mwaka huu mwanao, anifanikishe ndoa yangu na kukupa furaha ya milele ambayo siku zote umekuwa ukiitaka. Alimaliza kwa kumtag Mama Dangote. So huo ndio ulikuwa ujumbe mzito wa Diamond Platnumz kwa mamake mzazi, namwongelea Bi Sandra. Sasa swali ni je, mwanamke gani unahisi atakwenda kufunga ndoa na Diamond Platnumz? Maana ni kweli ametujuza kwamba mwaka huu kuna uwezekano mkubwa wa yeye kufunga ndoa. Sasa swali ni je, mwanamke gani ambaye atakwenda kufunga naye ndoa? Leo nataka tuwatazame hawa wanawake watatu ambao wamekuwa wakikisiwa sana kuwa huenda mmojawapo ndiye atakayekwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Nawazungumzia Zarithebosslady, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Isaac Sepetu. Tuanze na Wema Sepetu. Bwana, uwezekano wa Diamond Platnumz kumuoa Wema Sepetu ni mdogo sana. Kama ni asilimia, basi naweza nikasema ni asilimia 20 pekee. Nina sababu nyingi sana za kukuambia kuwa uwezekano wa Wema Isaac Sepetu kuolewa na Diamond ni mdogo kutokana na uhalisia uliopo. Bwana, right now Wema na Diamond ni washikaji pekee na sio wapenzi. So hata zile hisia za kimapenzi hazipo katikati yao. Tuje kwa Hamisa Mobetto. Ni kweli Hamisa Mobetto kazaa na Diamond Platnumz, lakini uwezekano wa kuolewa na Diamond ni mkubwa kiasi, sio sana lakini kiasi. Kama ni asilimia naweza nikasema ni asilimia 70 pekee. Kwa nini? Kwanza kabisa ni kwa nini Diamond amekuwa na tabia ya kumficha ficha Hamisa Mobetto? This means that hahitaji kumuoa lakini anahitaji tu kumtumia pekee. Nimekuwa nikijiuliza swali hili kwa muda mrefu kidogo, kwamba kama kweli Diamond Platnumz ana malengo ya kumuoa Hamisa Mobetto, why anamficha ficha sana? Naomba nilipeleke hili swali kwa wadada. Hivi ni kweli mtu ambaye anakupenda anaweza akakaa na wewe takriban miaka kama mitatu hivi kwa kukuficha ficha, I mean, sikutambulishe kwao na marafiki zake pia wasikujue? Inawezekana? Utatuachia comment yako hapo chini, I mean maoni yako katika sehemu ya comment, I mean comment section. Bwana, tuje kwa Zarithebosslady au Zarina Hassan. Uwezekano wa Diamond Platnumz kumuoa Zarithebosslady naona ni mkubwa, kama asilimia ni asilimia 85. Kwa nini? Kwanza kabisa ni wazazi wa Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond kumuhitaji Zarithebosslady. Nakumbuka kwenye ule ujumbe wa Diamond Platnumz anasema kuwa nitafunga ndoa ili nikufurahishe wewe mamangu.
Na mwanamke ambaye anaonekana kabisa Diamond akimuoa atamfurahisha Bi Sandra ni Zari the Boss Lady. Sababu nyingine, Diamond Platnumz alionyesha dhahiri kumpenda Zari the Boss Lady. That's why tuliona Zari alikuwa anawekwa public na kila mtu alikuwa anajua kuwa Diamond anadate na Zari the Boss Lady. Kitu kinachonipa wasiwasi kwa Diamond na Hamisa ni Diamond kumficha ficha Hamisamobetto. Kwa nini amfiche? E bwana, nilikuwa najaribu kuwatazama hawa wanawake watatu kujua yupi ataolewa na Diamond Platnumz. Pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, yupi unaona anastahili au unaona anamfaa au unaona ni first priority kwa Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mi naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa and COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mi natumia jina moja tu, yani Middlesimba.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Je, ungependa kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri? Usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.